Usimamizi wa Bandari Tanzania, TPA. Lango la biashara kitaifa na kimataifa. TPA. Mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania, TPA. Kazi iendelee, kazi iendelee. Mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania, muhimili wa uchumi wa taifa, taifa letu, kiungo muhimu cha shughuli za usafiri na usafirishaji ndani na nje ya Tanzania. Ni lango kuu la biashara kwa Tanzania na nchi jirani.
Hujambo mtazamaji, na nikukaribishe katika kipindi hiki cha Bandari Zetu, nikiamini hali yako ni njema mtazamaji wetu. Leo kipindi cha Bandari Zetu kipo Tandika, mahala ambapo kinapatikana chuo cha bandari. Chuo hiki kinamilikiwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, yani TPA. Hiki ni chuo cha kimkakati ambacho kinatoa elimu ama taaluma ya masuala mbalimbali yanayohusisha shughuli za bandari, kuanzia swala zima la uendeshaji wa mitambo mbalimbali ya bandarini na nje ya bandari katika maeneo mbalimbali, ikiwemo kwenye miradi ya kimkakati mikubwa kama miradi ya kuzalisha umeme, miradi ya uchimbaji wa madini, lakini pia miradi ya ujenzi wa reli, kwa mfano SGR. Wengi wa wataalamu wake wametoka katika chuo hiki, chuo cha bandari. Unapozungumzia juu ya weledi, maarifa, ujuzi sahihi ambao TPA inatamba nao, basi siri yake kubwa ni chuo cha bandari. Kama tunasema bandari ni nyonga ya uchumi wa taifa, basi chuo hiki cha bandari ni nyonga ambayo TPA inajivunia nayo katika sekta nzima ya bandari. Nikukaribishe, tutazungumza mengi katika chuo hiki cha bandari, shughuli zake na wataalamu ambao wanazalishwa hapa. Tukiingia huko ndani, tutazungumza kwanza na mwenyeji wetu ambaye ni mkuu wa chuo hiki cha bandari, Daktari Lufunyo Hussein. Karibu sana mtazamaji.
In fact chuo hiki kuanzishwa kwake kunaanzia na shirikisho la kwanza la Afrika Mashariki na Kati. Afrika Mashariki kwa maana ya nchi tatu ambazo ziliungana wakati ule, ambayo ilikuwa ni Kenya, Uganda na Tanzania. Katika shirikisho lile la Afrika Mashariki lilihusisha uanzishwaji wa makampuni ya pamoja, na mashirika haya ya umma ya pamoja yalihusisha shirika la bandari pamoja na reli, lilikuwa ni shirika moja, lakini pia lilihusisha shirika la posta na simu. Lakini vile vile kulikuwepo na shirika la ndege na mashirika mengine ambayo yalikuwa chini ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini ilipofika mwaka 77, kama inavyoonyesha historia kwamba shirikisho lile lilifikia ukomo kutokana na nchi hizi ambazo zilikuwa na maelewano pamoja, yale maelewano kufika ukomo kwa sababu ambazo zilikuwa za kisiasa, lakini sababu za kiuchumi na sababu nyingine nyingi ambazo zilipelekea shirikisho kuweza kuvunjika. Sasa baada ya kuvunjika shirikisho, kama ilivyo kwenye mashirika mengine, shirika la bandari na lenyewe pia liliathirika na ile kuvunjika kwa shirikisho la Afrika Mashariki. Kwa likaanzishwa shirika jipya la bandari mwaka 78, 79 ambayo ilikuwa ikiitwa THA. Sasa THA ilipoanzishwa ilihitaji kuwa na taasisi yake ya mafunzo kwa ajili ya kujengea uwezo wafanyakazi wake. Ukirejea kwenye ile historia ya awali ni kwamba shirika la bandari la Afrika Mashariki lilikuwa na taasisi ya mafunzo, lakini taasisi ya mafunzo ilikuwa imegawanyika katika sehemu mbili. Kwa sehemu moja ya taasisi ya mafunzo ilikuwa ipo pale Mombasa Kipevu, ambako mpaka leo kuna Mombasa Bandari College iko pale Kipevu, na Tanzania ilikuwa ina Bandari College Tanzania ambayo hapo awali ilikuwa ikiitwa Harbors Training School, na makao makuu yalipo ya bandari pale sasa ndipo kilipokuwa chuo, ilipokuwepo taasisi ya mafunzo ikiitwa Harbors Training School. Na katika mafunzo yalikuwa yakitolewa hapa kwetu Tanzania kwenye Harbors Training School yalikuwa yamejikita sana kwenye mafundi mchundo, watengeneza mitambo, lakini vile vile wa maplamba na fani zinazofanana na hizo. Kwa wenzetu upande wa Mombasa, wao walikuwa wanatoa mafunzo ya managerial skills kwa maana ya white collar jobs zinazohusiana na uendeshaji wa bandari, ikiwa ni pamoja na makalani na makalani wote wa bandari wanaofanya kazi mle bandarini.
Wakiwa ni wale wanaofanya cargo tiling, maforeman na supervisors walikuwa wanakuwa trained kule kule Kipevu. Kama nilivyoeleza kwamba ilivyofika mwaka 78 79 THA ilivyoanzishwa baada ya kukolapsi kwa East Africa, then mwaka 80 serikali iliona haja ya kuwa na taasisi itakayotoa mafunzo ya white collar job kwa maana ya wale ngazi za usimamizi, lakini vile vile na mafunzo ya kuendeleza yale mafunzo yaliokuwa yakitolewa ya mafundi mchundo. Kwa hiyo tangu mwaka 80 ndipo rasmi chuo hiki kinachoitwa Bandari College ndipo kilipoanzishwa. Baada ya kwenda na mabadiliko ya mfumo wa elimu hapa nchini ilipofika miaka ya 2000, chuo hiki sasa kilitakiwa kuendana na mfumo rasmi wa usimamizi wa elimu kama ilivyo kwa vyuo vingine vilivyokuwa chini ya mawizara, lakini vile vile vyuo ambavyo vilikuwa viko chini ya taasisi kama ya kwetu. Lakini baadaye vililazimika kufuata mfumo rasmi wa elimu ambao ulikuwa ukisimamiwa na Baraza la Ithibati Elimu ya Ufundi hapa nchini kwa maana ya NACTE kwa wakati huo na sasa NACTVET. Hasa katika muktadha huo wa kuwa na mfumo huo wa usimamizi wa elimu, chuo nacho kilifanya mageuzi makubwa ya kimapinduzi na kuingia kwenye mfumo rasmi sasa wa kutoa mafunzo, na mnamo mwaka 2003 kilipata ithibati ya kudumu ya kutoa mafunzo chini ya usimamizi wa Baraza la Elimu ya Ufundi hapa nchini kwa maana ya NACTE na sasa NACTVET. Chuo cha Bandari kina upekee na vyuo vingine, tukikumbuka kwamba chuo hiki ni cha kisekta. Lakini pamoja na kwamba chuo hiki ni cha kisekta, biashara ya bandari wote tunafahamu ni biashara ya kimataifa ambayo mafunzo yake ili uweze kuyapata yanazingatia sana ueledi na vitendo katika maeneo ya kazi. Kwa hiyo chuo hiki unapotoa mafunzo, kujitofautisha na vyuo vingine ni ile chuo chenyewe kuwa chini ya mamlaka ya usimamizi wa bandari. Kwa hiyo mtu anasoma moja kwa moja na akifanya mafunzo kwa vitendo ndani ya mamlaka ya usimamizi wa bandari na kwenye sekta saidizi. Kwa hiyo anaendana na vile viwango ambavyo vimewekwa na mdhibiti kwa maana ya TASAC ambavyo ni viwango vya udhibiti hapa ndani, lakini pia anaendana na viwango vilivyowekwa na mashirika ya Umoja wa Mataifa ikiwa ni pamoja na IMO. Lakini vile vile mitaala yetu sisi pamoja na kuzingatia matakwa ya mdhibiti wa elimu hapa nchini, elimu hii ya ufundi ambapo ni NACTVET, lakini pia tunaangalia matakwa ya uendeshaji wa mafunzo kwa mujibu wa shirikisho la Umoja wa Mataifa ambalo lina taasisi ya mafunzo ndani yake ikiitwa UNCTAD. Sasa UNCTAD inatoa mitaala ambayo inafanana duniani kote uendeshaji wa bandari, kwa sababu kama ni swala la nyaraka zinazotumika kwenye bandari yetu hapa, ndizo nyaraka utakazozikuta bandari ya Singapore, ndizo nyaraka utazokuta zikitumika bandari ya Antwerp, ndizo nyaraka utakazokuta bandari ya Houston na bandari nyingine zote duniani ambazo zinafanya kazi katika bahari au kwenye maziwa. Kwa hiyo chuo hiki kinajitofautisha na vyuo vingine katika mtazamo huo. Lakini pia chuo hiki kinajitofautisha na taasisi nyingine. Kwa mfano, nitatolea mfano mafunzo yanayotolewa ya muda mfupi. Mafunzo ya muda mfupi hasa yale yanayohusiana na waendesha mitambo kwa maana ya equipment operators na wale wanaoperate mashine mbalimbali ndani ya bandari zetu au kwenye bandari zetu zote, lakini vile vile kwenye sekta saidizi wanaoendesha vyombo wote wanasoma hapa chuoni. Sasa ili mtu aweze kuwa na weledi na maarifa ya kutosha, akifanya mafunzo kwenye chuo chetu cha bandari anakuwa na uhakika wa kwenda kufanya mafunzo kwa vitendo sehemu ambayo ina vyombo vya kutosha. Lakini pamoja na hayo nitazungumzia baadaye kidogo kwamba kwa hapa nchini hakuna chuo kingine chochote kinachofundisha mafunzo haya ya waendesha mitambo, kwa maana mashine nzito au zana nzito za kuinua mizigo bandarini na hata migodini, ambacho kinatumia teknolojia ya kisasa kama chuo chetu cha bandari. Lakini vile vile chuo hiki si tu kwamba kinatoa mafunzo katika sekta ya uchukuzi kwa maana usafirishaji kwa njia ya bahari na maziwa. Hiki chuo chetu pia kimekuwa na mchango mkubwa sana kwenye sekta nyingine kama sekta ya madini na sekta ya ujenzi. Ipo mifano ambayo watu wamekwenda kushuhudia kuona kwamba katika ujenzi wa mradi wa kimkakati wa daraja la Kigongo Busisi, mwendesha mtambo mkubwa kuliko mitambo yote pale ambao ndio ulitumika kusimika zile nguzo na kufanya drilling ya ndani kwenye maji, amesoma kwenye chuo chetu hiki cha bandari. Na jambo hilo ni jambo la kujivunia.
Lakini tunao mradi wa kimkakati wa SGR ambao kila mmoja anaufahamu. Mradi wa SGR ni nyonga ya uchumi, kwa maana ukifunguliwa ndio utakaounganisha nchi yetu na nchi nyingine za jirani ambazo pia ni wadau wakubwa wa kutumia bandari yetu kama DR Congo, Rwanda na Burundi kupitia ziwa Tanganyika. Hasa mradi ule wa SGR, wafanyakazi wengi wanaoendesha ile mitambo wengi wamesoma katika chuo chetu hiki cha bandari. Lakini si hivyo tu, kwenye sekta ya nishati tunao mradi wa kitaifa wa kimkakati, mradi wa ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere ambao utazalisha megawati zaidi ya 2000 za umeme. Ulivyoanzishwa ule mradi, kulikuwa na uhitaji mkubwa sana wa waendesha mitambo. Vijana wengi wanaofanya kazi pale kuendesha mitambo ya aina mbalimbali wamesoma katika chuo cha bandari. Tumewaandaa sisi hapa chuo cha bandari na wamekwenda kutoa mchango kwenye sekta hiyo ya ujenzi wa lile bwawa. Lakini si hivyo tu, tunayo reli yetu ya Tazara. Tazara sisi ni mteja wetu mkubwa katika kufundisha wataalamu wale wa maintenance ya reli, lakini vile vile wale wanaoendesha mitambo mbalimbali ya matengenezo ya reli wamesoma katika chuo hiki cha bandari na wanaendelea kusoma katika chuo hiki cha bandari. Lakini nikienda kwenye sekta ya madini, wote tunafahamu migodi mikubwa hapa nchini ikiwepo mgodi wa Geita Gold Mine, lakini tunao mgodi wa North Mara, tunao mgodi wa Buzwagi na ile migodi mingine midogo kama Wachunya, migodi ya Tulawaka na mingineyo. Wale wanaoendesha heavy equipment, zile drilling equipment zinazochimba madini huko chini ya ardhi, lakini na zile za ground handling, kwa maana hizi zinazosomba mchanga huko juu kwa ajili ya kupeleka kwenye marefinery na mitambo mingine ya kuchekecha hayo madini na kusomba mawe na kadhalika, wale wanasoma hapa chuoni. Lakini pia chuo kwa kutambua mahitaji ya wateja kimekuwa kikiwafuata migodini baada ya kuwa tumepokea maombi, lakini vile vile baada ya kuwa sisi tumefanya nao majadiliano. Kwa hiyo chuo kinatoa mafunzo kwenye hizo sekta. Kwa hiyo chuo cha bandari si kwamba kinatoa mchango kwenye sekta ya uchukuzi peke yake. Kwa hiyo upekee wake unaona kwamba kinatoa maarifa ambayo ni adhimu, huwezi kuyapata sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo kimejikita kwenye maeneo ambayo yanagusa uchumi wetu wa nchi. Chuo ili kuweza kufikia na kukidhi matarajio ya wadau na wateja, tumewekeza sana kwenye teknolojia, na hivi punde naamini nitawapitisha kwenye maeneo yetu ambako tumewekeza kwenye hizo teknolojia. Kuna teknolojia ya kufundishia ambayo hii teknolojia ya kufundishia inatumia simulator. Sasa matumizi ya simulator yana manufaa mengi sana. Moja, inasaidia hawa wanafunzi wakisoma au hawa washiriki wa mafunzo wakisoma hapa chuoni wanafanya mazoezi, wanasoma darasani nadharia, halafu wanakwenda kufanya mazoezi kwenye simulator. Sasa mashine hizi mahususi za kufundishia, manufaa yake makubwa sana ambayo kama taasisi tunanufaika, moja ni kupunguza uharibifu wa vyombo. Pale mwanafunzi anapokuwa ni anajifunza kwenda kujifunzia kwenye chombo halisi moja kwa moja, anaweza kakiharibu chombo. Kwa hiyo kwa kutumia simulator unaongeza ile uwezo wake wa ufanisi, lakini uwezo wake wa kuweza kutenda. Kwa hiyo siku unakwenda kumkabidhi chombo anakuwa si mgeni sana, kwa sababu tunaposema simulator maana yake mazingira yale ilivyotengenezwa simulator imeakisi na kuigiza mazingira ya kwetu ya bandarini, na imeakisi mashine zote tunazozitumia kule bandarini. Kwa hiyo kama mwanafunzi amejifunza kuhusiana na forklift machine, akienda kule kwenye simulator atajifunza kuinua mzigo kwa kutumia simulator, kwenye simulator kwa kutumia hiyo hiyo forklift machine. Kama amejifunza kuhusiana na winch au ni reach stacker au ni empty handler kwa maana ni terminal trailer au terminal tractor kwa lugha nyingine, atajifunza vyote viko kwenye simulator. Na akitoka hapo, kama amejifunza mashine kama zile za ship to shore gantry crane, zote tumeziweka kwenye simulator. Na sisi chuo siku zote huwa tuko mbele ya teknolojia kwa kutambua, kwa sababu tuna terminal operator yule alikuwa akioperate hapa siku za nyuma TICS, anazo hizo mashine za ship to shore gantry crane kama sita, lakini wafanyakazi wake kwa kipindi chote na ufanisi wote ambao amekuwa akizungumza na upata kwa kiwango kile alichokuwa anafanya, mafunzo yake yote alikuwa anapata kutoka chuo chetu hiki cha bandari, si mahala pengine. Na niseme tu katika mafunzo haya ya waendesha vyombo, hata hizo nchi ambazo tunazihudumia kwa shehena kwa maana ya Rwanda, Burundi, DR Congo, Zambia, Wanaleta watu wao wanaofanya kazi kwenye yadi za mizigo kusoma hapa chuoni. Lakini pia hata washindani wetu wa Mombasa wamekuwa wakileta baadhi ya watu kujifunza hapa kwa sababu ya umahiri wa hiki chuo.
Mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, karibu sana. Kipindi hewani ni Bandari Zetu, ukitazama TBC1. Kimsingi chuo hiki cha bandari kimewekeza kwenye teknolojia ya kufundishia kwa kufanya mazoezi ya vitendo kwa kutumia simulators, mazoezi ambayo yanampa mwanafunzi uelewa na ni mazoezi maalum ya vitendo sahihi kabisa kwa ajili ya kutumia mashine au vifaa halisi bandarini.
Hii inaitwa Full Mission Simulator, kwa maana kwamba ina uwezo wa kufanya kazi au mwanafunzi anakuwa anaendesha hii mashine na anajisikia katika mazingira halisi ya ufanyaji wa kazi, kwamba inaweza ikatikisika kama ukigonga na kweli yenyewe ina react ule mgongo, na hata kama inatikisika inaonyesha uhalisia kabisa wa kutikisika. Na chuo chetu cha bandari kinatoa program hasa katika hizi kozi fupi fupi kama za aina mbili. Tuna hizi ambazo tunaita tailor made courses. Hizi ni kozi ambazo zinatolewa kwa mujibu wa mahitaji ya mteja. Kwa hiyo yeye anaandika barua, baada ya kuandika barua tunafuata taratibu ambazo tumejiwekea kama chuo, hatimaye tunatoa huduma kulingana na mahitaji ya mteja popote pale alipo. Tumekuwa tunatoa mafunzo haya sehemu mbalimbali, kuanzia shirika lenyewe la bandari, yani Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, lakini pia na nje ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, hasa katika maeneo yote ya migodi hapa Tanzania tumekuwa tunatoa huduma hiyo. Na kozi ya aina ya pili kama nilivyotangulia kusema ni hizo ambazo tunaita conventional courses, courses ambazo zinatolewa kulingana na kalenda yetu ya mwaka hii, ambayo sasa mteja yeye anafuata kalenda yetu ya mwaka katika hizi kozi fupi fupi. Nikiendelea kutoa maelezo juu ya jinsi gani mashine yetu inafanya kazi. Kwanza, wanafunzi wetu katika ufundishaji wa hizi kozi fupi fupi upande wa mashine za upakiaji na upakuaji, tunatoa kozi hizi katika kwa muda wa wiki 6. Katika hizi wiki 6, wiki 3 anaingia darasani kwa ajili ya theory, alafu wiki moja anaingia katika chumba hiki cha simulator, na wiki 2 anafanya practical.
Katika eneo hili la sehemu ambako mkufunzi ndiko ambako anaandaa mazoezi ya vitendo kwa kutumia simulator. Kwenye station hii tunaweza tuka accommodate mashine zaidi ya 4. Tuna accommodate mashine inayoitwa Ship to Shore Gantry Crane ambayo ni mashine kubwa kabisa, kifupi wanaiita SSG. Mashine ya pili tunaweza kuaccess inaitwa Rubber Tire Gantry Crane kama ambavyo inaonekana pale na mwanafunzi wetu anavyoendelea kufanya mazoezi, kifupi inaitwa RTG. Lakini pia tunaweza kumfundisha mwanafunzi Harbor Mobile Crane kwa kupitia hapa, na pia mwanafunzi anaweza kujifunza winch ship crane, inafahamika kama pedestal ship crane. Kwa hiyo kwa eneo hili tuna uwezo wa kuelekeza ama kufundisha kwa vitendo kutumia simulator mashine zisizopungua 4. Karibu kwenye chumba cha pili cha jengo hili la simulator. Kama ambavyo tumetoka kuona kwenye kile chumba kingine kwamba zile ni mashine ambazo zina operate na kuhudumia sana especially quayside, japokuwa kuna RTG ambayo ina operate yard, lakini huu ni mwendelezo wa zile equipment zingine. Kwenye hili eneo tuna equipment kama forklift, terminal tractor kama TT, lakini tuna mobile all terrain mobile crane ambayo iko hapa sasa hivi, lakini pia eneo hili tunapata forklift machine. Kwa eneo letu na shughuli zetu za kibandari tunategemea mashine tofauti tofauti. Mashine hizi zilizoko hapa ni mashine ambazo aidha ndizo ambazo zinaweza kupokea mizigo kutoka nje kabla ya kuisafirisha kuipeleka kwenye eneo la quayside. Lakini pia baadhi ya mashine au mashine ambazo ziko hapa si tu bandarini zinapatikana. Mashine hizi utazipata kwenye container terminal, ICDs, lakini pia eneo la migodini mashine kama forklift wanazo, mashine kama mobile crane wanazo. Kwa hiyo tunaendelea kuwasisitiza, tunawakaribisha sana waje kwenye chuo pekee ambacho wanaweza wakakutana na wakufunzi waliobobea na wakaondoka na taaluma nzuri ili waweze kupata kuleta ufanisi katika shughuli zao za kikazi. Tunawakaribisha sana chuo cha bandari.
Wanufaika wa taaluma, maarifa na ujuzi unaopatikana katika chuo hiki cha bandari ni wanafunzi wanaohitimu hapa na kupata ajira katika sekta mbalimbali zikiwemo sekta za uchukuzi, madini na ujenzi. Ni nini umuhimu wa taaluma wanaoipata hapa chuoni?
Kwa majina naitwa George Peter Solo, ni mkazi wa Shinyanga katika mgodi wa Williamson Mwadui. Nimetoka huko kwa ajili ya kuja kupata mafunzo ya crane operator kwa maana ya mobile, na niko hapa katika chuo cha bandari kwa mafunzo ya kozi ya muda mfupi kwa maana ya wiki 6. Nimevutiwa au nimewiwa kuja kupata mafunzo katika chuo chetu hiki cha taifa kwa ajili ya kupata weledi zaidi kwa maana ya kukuza taaluma yangu, lakini pia kwa kile nilichokikuta hapa nafikiri ni faida kwangu kubwa sana, kwa maana ya kwamba kimeniongezea uelewa au upeo zaidi katika mambo ya kufanya kazi katika mitambo ya kupakia na kupakua mizigo sehemu yoyote ile, kwa maana ya whether bandarini au katika migodi. Lakini pia kitu ambacho nimeweza kuipata zaidi, chuo kinafundisha zaidi kufanya kazi katika hali ya usalama. Kwa maana hiyo, kile ambacho nitakachotoka nacho hapa nafikiri kitakuwa kimeniongezea nafasi kubwa zaidi katika utendaji wangu wa kazi za kila siku kule ninapofanya kazi. Kwa hiyo ni chuo ambacho ni kizuri, na ukiangalia nimetoka Shinyanga kwa ajili ya kuja kupata mafunzo hapa, kwa maana kwamba nafikiri chuo kinatoa vitu ambavyo ni fact.
Kwa jina naitwa Tunu Juma Masenga. Mimi ni mtumishi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, DAPORTS. Nimeajiriwa kama mwendesha mitambo, nina operate forklift, empty handler na reach stacker machine. Kilichonipelekea mpaka leo nipo katika hii fani ni kutamani kuwa mthubutu. Hapo zamani ndoto zangu ilikuwa kuja kufanya kazi ambayo pengine wengi wataamini wanawake hatufanyi. Ndipo nikatafuta chuo, nikapata chuo chetu cha Bandari College, nikaenda pale nikakutana na wakufunzi wazuri wa vyombo, nikasoma, nikamaliza masomo yangu na sasa ni operator mzuri. Nashukuru kwa hilo.
Na mtazamaji, bila shaka umeyafahamu mengi kuhusu chuo hiki cha bandari, chuo ambacho kwa zaidi ya miaka 40 taaluma ya masuala ya uendeshaji wa mitambo, utaalamu wa forodha, hata masuala mengineyo mahususi ambayo shughuli za kibandari inahusika nayo, hapa ndipo maarifa yanapopatikana. Kama ni kisima cha weledi na maarifa, unastahili kufika katika chuo hiki cha bandari. Nikushukuru kuweza kuwa nasi kwa muda wote katika kipindi hiki cha Bandari Zetu. Hadi wakati mwingine, mara nyingine, kwa niaba ya Kurugenzi ya Masoko na Uhusiano ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA, jina langu ni Enoch Bwigane. Asante na wakati mwema.
Huduma bora, uhusiano mwema na wadau, tunajivunia TPA. Ae. Asante Rais wetu Samia Suluhu kwa kutushika mkono TPA. Ae. Asante Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, kazi isonge mbele, kazi iendelee. Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania.
La biashara kitaifa na kimataifa. Mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania. TPA. Kazi iendelee, kazi iendelee.